Shida. Baba Mzee Laurent Desire Kabila naye alipotaka kutoka akasema la guerre sera longue et populaire. Yani maneno yale yote ya viongozi bado yanaacha shida katika nchi hii. Ni wakati wa kanisa kupeleka nchi mikononi mwa Mungu ili Mungu adelivre kanisa, adelivre nchi. Hiyo ndio maombi yangu kila siku. Baba, inua bendera ya nchi hii. Viongozi nataka wote tuseme maneno juu ya nchi. Mimi nitakuwa na maneno ya kuongea. Baba Mungu wa neema, yamkini tunakushukuru wewe Mungu uliyetuzalisha na kutufanya kuwa Wakongomani. Pamoja na kwamba tunaweza kutawanyika na kuwa nje ya nchi zetu, lakini hapa ni nyumbani Baba. Msaulika kwao ni mtumwa. Hii ni nchi yetu, ulitufanya tuzaliwe hapa, ulitaka tuitwe wenyeji wa nchi hii. Tuna sababu ya kukutolea nchi hii mikononi mwako. Ulisema watu wako wakitubu na kunyenyekea utaokoa nchi yao. Baba, mara ngapi Wakongomani wanafunga? Mara ngapi Wakongomani wanatoa dhabihu? Mara ngapi Wakongomani wanainua sifa mbele zako? Mara ngapi Wakongomani wanakaribisha tena wageni? Yote yale Baba, ukiyakumbuka sasa na ulete uponyaji wa nchi yetu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunainua bendera hii inayowakilisha majimbo ama mikoa yote ya nchi, ili Mungu pate kuleta uzima, ulete uponyaji, ulete amani. Maana nchi ni nchi ya Injili, ni nchi ya maombi, ni nchi ya unabii ambao hutakaa kimya Baba, utaendelea kuitendea mema, hususan Baba, mkoa huu Baba wa Kivu, huku mahali tulipo katika kata hii, unaifahamu Baba, unaifahamu Baba, Ubembe unaujua, ambayo ilisaulika muda wa siku nyingi. Wewe Mungu unaona damu ilivyotiririka katika nchi hii, unaona matatizo mengi iliyopata Buhembe. Ninakusihi kwa jina la Yesu, amani yako Baba isikae kimya. Unapobariki nchi nyingine kumbuka DRC. Unapokumbuka, unapotembelea nchi nyingine tembelea DRC. Unapoweka orodha ya nchi nyingine mikononi mwako kumbuka DRC. Ni mahali ulipotuweka Baba. Tunaamini ya kwamba utainua nchi yetu, utaikumbuka nchi yetu. Injili yako inastahili kuendelea mahali pote. Neema ya Bwana ibariki Kongo DRC kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.